Wale wote ambao mna baby mamas, yeah? Baby mamas wana drama. Hilo ndo swali letu. Ndio maana unamwona Jimmy yuko hapa, tumuulize kwa sababu sisi ndo mababy mama wenyewe, si ndio? Sasa mwanaume ndo aseme kwamba baby mamas wana drama, unless mimi nina mtu ambaye ana baby mama ambaye ana drama.
Yeah. Kuna watu hawajaelewi maana baby mama, waambie kabisa.
Jimmy.
Ya, yani unaweza ukawa na mwanamke labda amebahatika kupata mtoto, alafu kwa kutokana na matatizo moja au mbili mkatengana. Sasa pale sasa ndo zinaanza drama. Unakuta yeye ana mtoto, wewe una maisha yako. Unaelewa? Sasa akichungulia akiona labda kuna kitu fulani huko anaweza akakipata kwa kupitia yule mwanae, ndo zinaanza shida. Sasa
Mwanenu, sio mwanae, mwanenu. Mtoto wenu yule, wote wawili.
Si mtoto wenu?
Sasa si inategemea, unajua mpaka sikiza Boke, mpaka inafikia hatua tunatengana, lazima kutakuwa kuna sababu.
Inategemea.
Muda mwingine sisi tunasingiziwa sana watoto, sio wetu.
Ndio.
Unakuta mtoto ukimwangalia ufanana naye kwa chochote.
Bwana we.
Ha.
Umeelewa?
Ndo tuzungumzie mtoto
Jimmy, subiri kwanza.
Wa kwako sasa.
wako, unajua kabisa damu yako, pua ile pale, mdomo ule pale, kila kitu mpaka macho
Thank you. Thank you. Mtoto wako
Sawa.
na dimples zimetokea.
Jimmy.
Sawa, mtoto wangu. Alafu tumetengana, si ndio?
Ndio.
Inawezekana labda wakati wewe una plani kupata mtoto, mimi nilikuwa siko tayari kupata mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo inafikia hatua sasa wewe unataka tukae pamoja tulee mtoto, wakati mimi nikijiangalia sina uwezo wa kumlea. Kwa hiyo inabidi wewe uende sasa ukakae naye, mimi nianze kutafuta maisha. Umeelewa? Sasa nikitafuta haya maisha nikiyapata, kuna mawili. Naweza nikakumbuka au nisikumbuke. Sasa hapo ndo matatizo huwa yanapoanzia. Kwa hiyo tuanze sasa kwa yule ambaye hakumbuki.
So, Jimmy, subiri. Swala ni hivi. Let's make this very clear. Mimi niko na wewe, mimi na wewe kwanza sio mimi niliplan kuwa na mtoto. Tumeshiriki tendo pamoja, wote, yani wote tumeshiriki, we were both equally responsible kupata huyo mtoto. Sawa?
Yes, yes.
Wewe hapo labda inawezekana mimi sio chaguo lako ambao unataka uishie na mimi, au labda ilikuwa unataka kuishia na mimi, lakini you never know, relationships zinaenda, watu wanagombana, wanaachana. It's okay, vitu vinatokea.
Sawa.
Tukatokea tukaachana, let's say tumeachana mtoto wa miezi 10 au mtoto wa mwaka mmoja au mtoto wa miaka 2, it doesn't matter. Wewe ukaendelea na maisha yako na mtu mwingine, labda ukaanza mahusiano mengine mapya. Ndio hapa tunauliza kwamba kwa sababu watu wengi ambao wanakuaga kwenye mahusiano mengine na mtu mwingine wakati wamezana na mtu mwingine, wana claim kwamba baby mamas wanakuwa wana drama.
Mambo mengi yani.
Unajua tunasema responsibility ya kumtunza mtoto ni ya wazazi, mwanamke na mwanaume, si ndio?
Yes.
Lakini mpaka wewe ume move on na mimi nime move on, si ndio? Kila mtu pale anakuwa na maisha yake, isipokuwa anayetuunganisha ni mtoto.
Ndio.
Sawa. Sasa inategemea wewe unakuja vipi kuja kudai labda matunzo ya mtoto. Umeelewa? Sasa kuna wengine hawaji kistaarabu kwa sababu anajua wewe una maisha huku na una mwanamke mwingine, anaona wewe huku una enjoy, anataka akukomeshe sasa aharibu mpaka huku. Umeelewa? Unajua unapokuwa na, kwa mfano mimi na mahusiano na mwanne hapa, wewe tumekuacha Boke huku ulee mtoto wako, si ndio?
Mtoto wetu, mtoto wangu vipi peke yangu?
Wewe sawa, haya mtoto wetu haya. Ukishaona mwanne anapendeza, mimi na enjoy, wewe huwezi kuvumilia kile kitu. Lazima utengeneze mazingira ya kuleta chokochoko huku kwangu, umeelewa? Na kinachokupeleka huku unakuja kwa lengo hili moja tu la mtoto. Leo ukija nikikupa 10,000 utaona haitoshi, kesho utataka 50,000. Nikikupa 50,000 unaweza kukuta hata mtoto mwenyewe umhudumii, unaenda kufanya mambo yako, umeelewa? Sasa huyu mwanne akikuona wewe unavyokuja, huyu naye ni binadamu, anafahamu kwamba mimi na yeye tumezaa, anaweza kafikiri kwamba hawa labda wana mahusiano mengine au wanataka kurudiana, umeona? Kwa hiyo wewe unaweza kwa namna moja au nyingine ukanivunjia mimi huku mahusiano yangu, umeelewa? Kwa hiyo kuepusha hilo lazima kuwe kidogo kuna mipaka. Sasa sisi tukisema tukubali moja kwa moja huku tuwe tunalea tu tunafanya nini, mwisho wa siku huku inaweza ikaleta matatizo. Ndio maana sisi tunakuwa wagumu kidogo, na ndio maana sasa huo ugumu ukiletwa ndio huku zinaanza sasa kelele,
Ndio.
Drama sasa.
drama sasa. Mara umefanyiwa hiki, mara imepigwa simu mtoto anaumwa, mara hauji, mbona hivi, umeelewa?
Mara message
Mara umepelekwa wapi kule ustawi wa jamii, umeelewa?
child support wanaita.
Yaani hizo zote sio kwamba lengo tu la wewe utoe matumizi, no. Anataka hiki nacho kilichokuwepo huku kwa sababu anaona hii nafasi ya huku ilikuwa ni ya kwake. Kwa nini?
Lakini nani Swaiba, Sawa, ndio wewe umesema huyu mtu umeachana naye na tayari mmeshazaa mtoto, lakini kama baba ni wajibu wako kumhudumia yule mtoto bila mimi kuanza kukufuatilia wewe kwamba matunzo mtoto sijui hela shule sijui nini.
Sasa kama we mwenyeje
Unapaswa ulete utume majukumu, aidha kama utatuma kwenye simu, kama utamfungulia mtoto akaunti utume, ili kama hutaki kuonana na mimi utume moja kwa moja pesa.
Boke, sikia
Kwani mpaka tuwafuate kusema labda ni
mwanne, sio kwamba sisi hatutaki kuhudumia watoto. Wanawake wengi ni jeuri jamani, sijapata kuona.
Hapo hapo sasa Jimmy.
Hiyo jeuri inasababishwa na nini kama sio wewe?
Twende sasa.
Hapo hapo, subiri, hapo hapo. Tulienda mtaani, tutarudi. Tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu, je, ni kweli baby mamas wana dramas? Na hichi ndio ambacho walituambia.
Ni kweli mabebi mama ni wasumbufu sana, hasa anapokuwa na, kwa lugha fulani wanasema vibenteni, eh? Anapokuwa na kibenteni anataka muda wote kile kibenteni kiwe naye, yani akimtaka tu muda wote awe naye, afu anamforce vitu fulani kufanya hata kama yule mwanaume hataki. Kwa hiyo tukirudi kule kwenye swali letu tunaona ni kweli ni wasumbufu.
Si la kweli, kwa sababu ukizungumzia swala la usumbufu haimaanishi labda mwanamke ambaye amezalishwa peke yake ndo anakuwa msumbufu, labda kutokana na situation yake ya kuwa na mtoto. Mwanamke yoyote anaweza kuwa msumbufu ikiwa tu kama ni hulka yake ama ndo yuko hivyo. Tunaona watu wengi, utakuta mtu mwingine ndo alivyo tu, yani hulka yake kusumbua wanaume. Au unakuta mwingine labda yupo na mtoto lakini financially hayuko vizuri, au mwingine anahisi kwamba naweza nikaachwa tena. Yani hizo ni hulka tu za watu. Lakini kuwa na mtoto, kuna mwingine ana uwezo wa kuwa na mtoto wake na ameachwa na mwanaume akawa na mwanaume mwingine na asiwe msumbufu.
Kwa mtazamo wa haraka haraka ukiangalia ni watu ambao wanasumbua, lakini tukija katika uhalisia wa haraka, kwa sababu ya sisi, nisemee kwa sisi wavulana, kwa sababu unakuwa ni ile kama unahitaji wewe kitu unaonekana kama wewe ndo msumbufu, lakini kiuhalisia wao ndo wasumbufu.
Maoni yako tunayakaribisha kupitia Facebook, kupitia Instagram pia. Tuambie, je, ni kweli baby mamas wana dramas? Jimmy.
Yes, Boke, kuna wanawake ni jeuri jamani, sijapata kuona.
Jimmy.
Unakuta mwanamke anakupigia simu anakwambia mtoto anaumwa, sawa, kamaliza hapo. Wewe unasema da, kwa kuwa hii hali imekuja ghafla, hebu ngoja kwa nimtumie 10,000, si ndio? Kwa hiyo umeona hii 10,000 ndio inaweza ikamtibu mtoto, alafu umetuma 10,000 hata kutolea hujatuma. Maana yake nini? Sasa
Ni kweli na wewe bwana umeona 10,000 ndio unaona kumtibu mtoto?
sasa Boke, labda kwa muda ule mimi ndo kiwango nilichokuwa nacho, nimeona labda nitume hii angalau akapate vipimo. Wewe unataka mpaka naye kutolea umo umo. Umeona? Mwingine
Ya kutolea muhimu jamani.
Sasa
Akaunti
Unajua nini? Unajua nini? Unajua wakati mwingine
Utamtumiaje
kwa hiyo
huyu baby mama,
10,000?
nitatoa elfu kumi, 9,800, sijui elfu ngapi.
umesikia, wakati mwingine huyu baby mama pengine sio usumbufu pase. Kwa sababu gani? Mwingine inategemea uachanaji wenu mliachana vipi. Kuna uwezekano mimi bado nilikuwa nakuhitaji wewe, nakuhitaji katika mapenzi, lakini wewe mwisho siku ndio uliositisha haya mapenzi na tayari tumeshazaa, roho inaniuma, mwanaume nakupenda, tayari umeanzisha mahusiano mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ule moyo unanisukuma mimi kukupigia pigia simu wewe kwa kujifanya labda mtoto hivi mtoto hivi, mradi tu uje kwangu, pengine ipo siku tutamalizana.
Yeah. Ndio. Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Hii nayo unaizungumziaje kwa upande wako?
Ndio maana nasema hivi, we kwanza mwanamke ambaye unajitambua unakubali vipi kuzaa na mwanaume mkiwa bado hamjaoana? Yaani hamjajua malengo yenu kwamba mnaenda.
We, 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 we,
Wewe mwenyewe unakubali vipi? Kwani pale unakuwa unakujijeuri?
Unajua swala la mtoto Boke.
Jimmy, we, hebu tafadhali sana.
Mambo yenu ya kujifanya kwamba nilikuaga mimi sijapanga, wewe ndio ulitegesha, hapana.
Tafadhali sana.
Ni wewe.
Na
Kwani wakati tumeanza ulikuwa unajua kama kuna kitu kinaweza kikatokea chochote?
we, we,
Tarehe zile mara nyingi mnatuficha.
Kwa nini wewe uje na wewe muda mwingine nyinyi ni ving'ang'anizi.
Nani akufiche? Waongo huwa anayekuficha? Sio kweli.
Muda mwingine nyinyi ni ving'ang'anizi.
Si unamwambia jamani, mpenzi wangu, hii tarehe ya leo ni danger. Umeona eh? Kwa hiyo pale anajua mwenyewe ajikinge vipi.
we,
Mnaelewaga nyie.
Lakini
naomba uniache Jimmy.
Anajua mwenyewe jikinge vipi, au nyinyi nyote mnapaswa
Yaani
Wewe mwenyewe unatakiwa
alafu
mtumie njia gani?
tu ujilimit.
Boke, hebu kwa mfano, unajua kuna sehemu mmenitoa lakini ndio ilikuwa hiyo ndio ya msingi, ndio chanzo kikuu.
naomba uniache, mimi sitaki.
Hivi wewe Boke, tunasingiziwa sana watoto. Hilo lazima mkubali. Umenielewa eh?
Kusingiziwa watoto wapi jamani?
Mtu ukimuona unajua sasa huyu mtoto sio wangu. Mmeachana bado mtu anakusumbua. Oh, nitumie hela ya matumizi. Wewe nitumie hela ya
Mtoto
Sasa si mdogo labda ndo anakuwa mkuta
matumizi vipi?
Jimmy, sisi tunaongelea hapa when mtoto ni wako.
mfanaje.
Wewe usitake hiyo ya kuwa mtoto umesingiziwa.
Usilete vya singizio.
That's another topic for another
Ukiona hivyo wewe
Sawa,
day.
unajiamini kwamba una uwezo wa kumzalisha
haya
Mtoto wako.
mtu.
mtoto wangu sijakataa, lakini mimi sikuwa tayari kuwa na mtoto kwa kipindi kile.
Sasa
Kwa nini ulikuwa unajua kuwa tendo la ndoa nafikiri?
Kwa nini ulishiriki?
Kwa hiyo tendo la ndoa nafikiri linatoaga hela au?
Jamani.
Tendo la ndoa linazaa hela.
Alizai pesa. Jamani, yale ni mahusiano.
Jizatiti kama hauko tayari, jizatiti.
Ya
Jizatiti. Kuna njia nyingi sana za wewe kujizatiti. Huwezi kutumia kinga, kuna njia nyingine ya wewe kujizatiti ku make sure.
mnakuwaga wabishi.
Wewe ndio sio mbishi.
Sio wewe. Sio nyinyi ndio mnakuwa wabishi. Oh, siwezi kitu gani?
Boke, mnakuwaga wabishi sana.
Alafu ngoja nikwambie,
Usilete ubabaifu hapa.
Mnajua nyinyi ndio mnaleta hizo drama eh?
tukirudi kwenye mada yetu ya kwamba baby mamas wana dramas, alafu unasema kwamba unakuta labda mimi nimemove on na msichana wangu, yule msichana sitaki sijui aingiliwe na hivi na hivi na hivi, wakati umekutana na yule mwanamke alipaswa cha kwanza ajue kama una mtoto wa nje.
Aha. Yes.
Alafu kitu cha pili ni kwamba usitegemee mwanamke atafanya dramas wakati wewe ukiwa na mwanamke mwingine unakuwa busy na mwanne unamsahau Najma, unakuwa busy na mwanne unasahau mtoto.
Unamsahau mtoto.
Mimi ndo nikukumbusha mwanao wakati tulikuwa wote kitandani.
Mtazamaji, huo mfano wa mwanne.
Thank you. Mimi nakwambiaje hapa inabidi tuje na topic nyingine ya drama za baby daddies. Kwa sababu baby daddies nyinyi, sikiliza, mimi nimeshaikuwa na baby daddy, kwa hiyo I know how it feels.
Baby daddy ana drama.
Sawa, wakati huyu baby daddy anakusumbua mpaka unahisi kichwa kinakupasuka. Wewe ndio unaekana mtoto kila siku. Sawa, yeye ana beep na kuondoka, ana beep, ana beep, ana beep. Alafu when mtoto anaumwa unanitumia 10,000, unanitumia 20,000. Are you mad? Yaani mimi every day nakulelea mtoto wako, naamka na di.
Tena mwingine hatoi kabisa.
Huna hata consideration. Wewe huko huko na raha zako na huko na mwanamke wako mwingine, unatoka, unakunywa na kuona, unafanya nini, naambiwa huko huko nini nini nini. Kwa nini sikuletee drama?
Mkiambiwa huyo mtoto basi mlete nikae naye mimi, huwa hamtaki.
Siwezi
Kwa nini
Kwa sababu
Uongo.
nikupe mwanangu?
na wewe mwenyewe tu uko tayari kumlea mtoto.
Sasa Simona unasema mwanangu.
Hauna malezi bora, hauna malezi bora kwa mtoto.
Subiri.
Mimi naona kabisa pale mtoto atakumkandamiza. Na kuleteaje kwa mfano?
Jamani, tu maoni yako kupitia Instagram, kupitia Facebook. Jimmy hapa tushamalizana naye. Hawa mimi nasemaje? Tutarudi na topic nyingine ambayo inasema visa vya baby daddies.
Yeah, baby daddy is unfriend.
Kwa sababu baby daddies na nyinyi mnatukwaza sana jamani. Sio kwamba sisi baby mamas ndio ambao tuna drama. Na nyinyi mnatukwaza hatari na mambo yenu.
Na nyie mpunguze kutusingizia, mnatusingizia sana, mnatubambikia.
Na basi ukiona hivyo unajijua kwamba huna uwezo wa kumzalisha mwanamke, ndio maana unaona usingizi wa mtoto.
Muda mwingine uwezo upo, lakini kuhangaika kwenu tu.
Wewe mwenyewe uhangaiki.
Basi tumemaliza so guys, tunaenda mapumziko, tunarudi na mtukati.